Ndio maana ukitafuta jiji lenye barabara mbovu ni jiji gani? Unaenda stendi, unajikuta ni sehemu ya watu kuanikia mahindi, unaambiwa hapa ndo stendi kuu. Mvua yako jua yako. Lakini hatuna madiwani hapa, hatuna meya, hatuna mbunge. Mimi nasema ukweli, nasema ukweli kabisa. Bila katiba mpya hatutapata viongozi sahihi wa kuweza kutuwakilisha na kujadili mipango ya mambo ya msingi yanayotuhusu kama taifa. Leo tunakuja huku, utafikiri tunaenda kuwinda Kwale. Mimi nilikuwa nauliza, tunafika njia kama imeisha hivi. Hakuna mwenyekiti wa mtaa, hatuna mbunge hapa. Mimi ndo nasema, mimi na kwa hili natofautiana na kaka yangu. Mbunge wa Mbeya inabidi abutuliwe kabisa. Yaani katika mbunge asiyefaa ni Tulia Ackson, hafai kabisa. Kwa sababu hatutakiwi kumpenda mtu kwa sababu ni Mnyakyusa au ni dada yetu. Tunampenda mtu anayelipenda na kulijali taifa. Bunge letu chini ya Tulia Ackson limekuwa bunge bovu, halijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa nchi hii. Anakuja anapiga misele na gari tu, piga misele huko, ving'ola ving'ola ving'ola. Kwanza itifaki ya spika kuja kutusumbua huko anapata wapi? Spika kiti chake kinaishia bungeni, akitoka huko ni mbunge. Asije na uspika wake huko mitaani. Kwani ni spika wetu sisi, ni spika wa wabunge huko, hatuhusu sisi. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Mimi nakubaliana, mimi niseme ukweli, mimi Blaza Mwambigija namkubali. Na ndio maana popote anaponiita naenda. Najua ni honest, akikosea kitu anakosea kwa sababu ni binadamu. Lakini watu wanamchukia kwa sababu tu ya msimamo yake jinsi alivyo. Sijaanza leo mimi kufanya naye kazi. Lakini napenda vile vile kwenye ukweli niseme ukweli. Moja ya zawadi tunaotakiwa kujiandaa kuwapa Watanganyika, kuwapa Watanzania ni kuhakikisha watu sampuli ya Tulia Ackson hata akigombea mtaa asipewe. Wangapi wananielewa? Ndio maana tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya kwa sababu sisi hatujibembelezi kwao. Hawana hela za kutuonga, hawa ni vibaka tu. Bali Balondo walikuwa na pesa gani hao? Wamehongwa huko ndio watuletee vichenji sisi kwenda. Hatutaki pesa za kipumbavu, hatupokei rushwa. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Lazima mjiandae kufanya kazi ya ukombozi. Ndio maana tunataka katiba mpya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.